Tena katika Mastori ya Town. Hapa naizungumzia The East African Buzz kwa sababu sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba wewe haupitwi na chochote, haupitwi na lolote. Niko hapa kuhakikisha wewe unapata ile mastori yote, na story kubwa kuhusiana na swala zima wasanii wa Afrika. Imetoka listi ambayo kidogo ni imewashangaza watu wengi kutokana na yale ambayo watu bwana wamekuwa wakiyazungumza kutokana na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi. So kabla tujaendelea, kwanza nikukaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa neno mekundu lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama yako ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na chochote kitakachokuwa kinaendelea kutokea katika Tanzania kuhusiana na swala zima la muziki na vitu vingine kama hivi ambavyo nakuletea hapa. Swala zima la muziki wa Afrika vyote tunaendelea kuvipata hapa bila ya kukosa. So tukienda straight direct kwenye swala zima la burudani hapa, nipo na story ambayo inawahusu wasanii wa muziki kutokea bara la Afrika. Hapa namzungumzia The African Giant ambao ni wasanii kutoka kule na Nigeria, kama nimemtaja hapo Burna Boy mwenyewe, kuna Wizkid, kuna Davido, kuna watu wengine wengi sana ambao wanapatikana kipande cha West, lakini pia kuna Southern Tanzania, kuna South Africa na wengine tunapatikana hapa ukanda wa katikati ya Afrika, yani Afrika ya Kati, lakini pia kuna wasanii ambao wanapatikana Eastern Africa. Hapa nazungumzia wasanii wa Bongo, Kenya na vitu vingine kama hivyo. So jarida maarufu sana linalohusiana na swala zima la muziki na takwimu mbalimbali za kifedha linaloitwa Glam Squad Magazine limetoa list ya watu ambao ama wasanii ambao wanalipa pesa nyingi sana pa shows, na hii hapa inawahusu wasanii wa Afrika ikiwa ni top 15 ya wale wasanii ambao wanafanya poa sana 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 au wanalipwa vizuri katika shows zao ambazo wanazifanya nje ya nchi zao. Nao hapa list kwanza imewashangaza watu wengi kutokana na kwamba kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo ya kwamba hii list top 5 ya hii, katika top 5 ya hii list ni wasanii wa Nigeria tu. So ni msanii wa 6 mpaka wa 15 ndio ambao wanatokea nje ya Nigeria. Imagine that, au sio? So tusipige story nyingi. Wa kwanza ni Wizkid ambaye anatokea Nigeria, kama ambavyo nimekuambia hii list ya top 5 kwanza. Hawa ni wasanii wa Nigeria tu, ambapo kuna Wizkid ambaye ni wa kwanza anayelipwa dola 200,000 kwa show, au sio? Dola 200,000 kwa show, yani kuanzia dola 200,000 mpaka milioni 1 US dollars. Hapa naizungumzia B2 na ushe, au sio? So hizi ni pesa nyingi sana ambazo wanalipa washikaji, na ukiimagine kwamba hawa jamaa ni moja wa watu ambao wanapiga shows day in day out. Wizkid amepost sasa hivi kwa sababu ya msiba wa mama yake, lakini kama tunavyojua alikuwa anapiga ile More Love Less Ego tour kwa States na sehemu zingine nyingi sana. So wa pili anayemfuatia ni Burna Boy ambaye naye pia the same analipa dola 200,000 mpaka dola milioni 1 kwa show moja, au sio? So hapa naona tuseme kama hakuna namba moja, yani let's say tuseme labda namba moja ni Wizkid pamoja na Burna Boy, kwa sababu kiasi cha pesa ambazo wanalipa watu hawa wawili wote kina range kuanzia dola 200,000 mpaka milioni 1. Watatu ni Davido ambaye analipa dola 150,000, dola 150,000 mpaka dola milioni 1. Lakini wa nne ni Rema, pia anatokea Nigeria, ambaye naye pia analipa dola 150,000 mpaka dola 300,000 kwa show moja. Lakini watano ni Tiwa Savage ambaye pia anatokea Nigeria, ambaye yeye analipwa net dola 150,000 kwa show. Wa sita ni Diamond Platnumz kutokea Tanzania ambaye yeye analipwa dola 100,000, sawa na milioni 100 na kadhaa hivi, au sio? Lakini pia wa saba ni Black Coffee kutoka South Africa ambaye yeye analipwa dola 83,000, na pia ni dola milioni, tuseme kama ni milioni 100 za Kitanzania plus. Lakini kuna wa nane hapa ni Fally Ipupa kutokea DRC, DR Congo, Democratic Republic of Congo, ambaye yeye analipa dola 50,000, ambaye amefungana pamoja na Alikiba, ambaye Alikiba kutokea Tanzania anashikilia namba 9, naye pia analipwa dola 50,000 the same, pamoja na Fally Ipupa ambaye anashikilia namba 8. Namba 10 ni Sarkodie kutokea Ghana ambaye huyu ni rapper kama tunavyojua, naye pia analipwa dola la 45,000 kwa show moja. Lakini pia wa 11 ni Sauti Sol kutokea Kenya, ambao Kenya wao kwenye top 15 hawajaingia, au sio? Sisi top 10 tumeingiza wasanii wawili ambaye ni wa sita Diamond Platnumz ambaye analipwa dola 100,000, lakini pia Alikiba ambaye analipwa dola 50,000 ambaye yeye ni namba 9. Namba 10 ni Sarkodie analipa dola 45,000 na namba 11 ndio hao Sauti Sol kutokea Kenya ambao wao kwa show moja wanalipa dola 40,000, lakini wa 12 wameshikilia Ghana kupitia Shatta Wale King of the Dancehall, mtu ambaye anapigwa sana na Wanaija. Yeye analipwa Dola 30,000 kwa show moja, lakini pia amefungana na hasimu wake ambaye ni wa 13 ambaye naye pia analipwa dola 80,000 za Kimarekani, ambaye huyu sio mwingine but ni Stonebwoy, au sio eh? Na wa 14 tumerepresent Tanzania tena, ambapo hapa anashikilia Harmonize ambaye analipwa kiasi cha dola 25,000 kwa show moja. Lakini pia wa 15 pia amekuja kurepresent tena Kenya kwa mara nyingine tena na mara ya mwisho, ambapo katika 15 list hii ya watu 15, wasanii 15 ambao wanalipwa pesa nyingi, basi hapa tunamuona Nyashinski kutokea Kenya, yeye analipwa dola 20,000. Siku zimepungua tu dola 5,000 kutokea kwa Harmonize ambaye yeye anashikilia namba 14 kwa kulipwa dola 25,000. Hii imewafanya watu wawe na mazungumzo sana, kuongea sana, kwa sababu kama ambavyo tunajua swala zima la shows kidogo zimekuwa ni chache, lakini pia kiasi cha pesa ambacho wanalipwa Nigeria kupitia show moja kimeonekana kuwa kikubwa sana ukilinganisha na kile ambacho wanalipwa wasanii wengine ambao tumeona. So unaweza ukaona range ya kutokea msanii wa Kenya wa kwanza ambaye analipwa pesa nyingi ni 40,000 ambao ni Sauti Sol. Wao wanalipa dola 40,000, lakini msanii wa kwanza analipa dola 200,000 mpaka milioni 1. Hapa namzungumzia Burna Boy pamoja na Wizkid. So gap ya malipo ya pesa kwa show kwa Tanzania, I mean East Africa na Kenya I mean Kenya pamoja na Niger kidogo ni tofauti, na hata pia Tanzania, kwa sababu mtu wetu sisi Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz ameshika nafasi ya pili, hafikii hata ile average ama kile kianzio cha kiasi cha Wizkid ambacho yeye analipa dola 200,000 ama Burna Boy ambao analipa dola laki, so ni mara mbili ya kiasi ambacho inabidi umpate Wizkid kwa kima cha chini zaidi. So that's it kuhusiana na hii list ya Glam Squad kuhusiana na hii list ya wasanii ambao wanalipa pesa nyingi Afrika. Je, wewe umenotice kipi? Tuambie kupitia comment yako hapo chini, tutaendelea kusoma na tutaendelea kuenjoy pamoja. Usahau ku hit notification button kwa kusubscribe, lakini pia usahau kulike.